Waliopoteza maisha ni pamoja na Salma Salehe, Amina Faridi na Priska Mabula, wote kwa pamoja wakiwa ni wanafunzi wa darasa la nne katika shule ya msingi Tinde B. Akisimulia tukio hilo, Irene Clement, bibi wa watoto hao, amesema waliaga nyumbani kuelekea shule, lakini baadaye akapokea taarifa za kuzama kwa wajukuu zake.
Niliamka asubuhi nikamwambia ogeni mwende wapi shule. Wakaoga wakaoga wakamaliza. Baadaye akasema bibi, leo tuna nini? Tuna mtihani. Nikamwambia haya, nendeni. Ndio wakaenda. Nimekaa nyumbani, nimekaa. Baadaye akaja kijana mmoja anakimbia, akasema kuna tukio. Akasema tukio la aje tena? Huko watoto wamezama kwenye maji. Nikamuuliza watoto wa nani? Wanasadika na wa hapa wapo. Na mimi nikainuka tu nikasema hii ngoja sasa niende. Nikatoka huko mbio nikaanza kukimbia kuja huko.
Nao baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wamesimulia namna lilivyotokea, huku wengine wakiomba serikali kulifukia bwawa hilo.
Tuliwekewe ulinzi, sababu wale waliokuwa wanatengeneza barabara walitaka kulifukia, lakini wananchi wakasema kwamba halitakiwi kufukiwa, sababu sisi hili ndo litakuwa tegemezi la maji kunywesha, sababu mpaka saizi ng'ombe waga tunanywesha humu, maji ya kufulia waga tunachota humu.
Lina kina kirefu sana. Kiufupi tu niweza kusema nguzo na mbili zinaweza kuzama. Cha kufanyika hapa, tunaomba tu serikali yetu iweze kulifanyia utaratibu, maana udhibiti umeshashindikana. Serikali yetu iweze kulifukia kabisa.
SP Ramadhani Kamo ni kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Shinyanga, anaeleza namna walivyoweza kuopoa miili ya wanafunzi hao.
Zoezi lilikuwa ni gumu sana, tumefanya kazi katika mazingira magumu, unaona, kulingana na hali halisi jinsi ilivyo. Nafikiri hata nyinyi wenyewe waandishi wa habari mmeangalia mazingira yalivyo. Sasa ndugu zangu wananchi, tuwe makini na eneo hili. Eneo hili ni hatarishi sana, sio rafiki. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwalea watoto zetu na kuwaangalia na kuwafuatilia. Sio mtoto akishakuwa yuko shuleni basi unamwachia mwalimu tu. Hata wewe mzazi unapaswa mshirikiane na mwalimu kuangalia mtoto yuko wapi. Ukiangalia muda ambao limetokea tukio ni muda wa chai.